Tuandae mioyo yetu kwa ajili ya kwenda kwenye ibada. Wale wanaoweza kusimama tusimame. Wale ambao wanaweza kusimama, tufunike macho yetu ili tumwabudu Mungu.
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu natamani yangu natamani
Kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
ongea yangu ifanane nawe, ibada zangu zifanane nawe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu natamani,
Natamani kufanana nawe,
natamani,
natamani kufanana nawe
siku zote,
siku zote za maisha yangu,
Yesu siku zote,
siku zote za maisha yangu.
Baba natamani, natamani
Kufanana nawe,
leo natamani,
natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu,
siku zote, siku zote,
siku zote za maisha yangu.
Tembea yangu ifanane nawe, ongea yangu ifanane nawe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Leo natamani,
Natamani kufanana nawe,
natamani,
natamani kufanana nawe
Baba siku zote,
siku zote za maisha yangu,
siku zote,
siku zote za maisha yangu.
Mipango yangu ifanane nawe, na damu yangu ifanane nawe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani,
Zote za maisha ya Baba, siku zote, siku za maisha ya Baba, natamani, natamani kufanana na awe, natamani, natamani kufanana na
Naye
siku zote za maisha ya Baba, siku zote, siku zote za maisha ya
yangu na mama yule hafanani na hawe, na binti yule hafanani na hawe, siku zote za maisha yake, siku zote za maisha ya Bwana natamani,
natamani kufanana na awe, natamani, natamani kufanana na awe, siku zote, siku zote za maisha ya yangu, siku zote, siku zote za maisha ya
Baba natamani.
Asante Yesu, wewe ni Mungu aliye hai, mwenye mamlaka. Hii ni jioni nyingine ambayo Bwana umeifanya. Tuko hapa kwa ajili ya kukuabudu, kukutukuza Bwana. Ponya maradhi yao na mioyo yao kwa jina la Yesu. Onekana Bwana. Ya leo natamani, natamani kufanana na Yesu, natamani, natamani kufanana na awe siku zote za maisha ya yangu, siku zote, siku zote za maisha. Omba rehema mbele za Bwana. Mwambie Baba akusamehe dhambi zako ulizomkosea. Mungu, ninaomba unisamehe. Baba, ninaomba nisamehe. Moyo wangu usamehe, akili yangu isamehe, mawazo yangu yasamehe. Bwana, naomba rehema mtumishi wako, nisamehe. Ninajua kwamba ninatakiwa kukuabudu katika roho na kweli. Nisifiche nafsi yangu kwako, tusifiche mioyo yetu kwako, kwa sababu unataka tukuabudu katika roho na kweli. Ukweli ujae katika maisha yetu. Tunaanza kusoma ukweli leo. Biblia inasema ya kwamba tukisema kwamba tukutenda dhambi, tutakuwa tunajidanganya sisi na nafsi zetu na kumfanya yeye Mungu aliye juu kuwa mwongo. Na wewe kamwe Bwana hauwezi kuwa mwongo. Baba, sisi ni wadhambi siku zote, sisi ni wakosaji siku zote. Yako matatizo mengine yametupata kwa sababu ya dhambi zetu, yako matatizo mengine yametupata kwa sababu ya maovu yetu. Nasimama kwa niaba ya kanisa, nasimama kwa ajili ya maisha yangu, nasimama kwa ajili ya mama yule, nasimama kwa ajili ya baba yule, nasimama kwa ajili ya mtaa wangu, nasimama kwa ajili ya mkoa wangu, nasimama kwa ajili ya Tanzania yangu. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaona kuna magonjwa yanainuka sasa Bwana, magonjwa ya kutisha, magonjwa mbalimbali, lakini yote kwa sababu watu wamekuacha. Kama uliweza kuiangamiza Sodoma kwa sababu ya dhambi, vipi leo katika Tanzania? Vipi leo katika dunia? Lakini Ibrahimu alisema ikiwa mwenye haki mmoja akiwepo waweza kuuteketeza ule mji. Ulisema hapana, kwa sababu ya mwenye haki utawaponya. Ukarudia katika Isaya, ikiwa watu wangu waliitwa kwa jina langu wakanyenyekeza uso na kuacha makosa yao na kunielekezea uso, nami nitashuka nitasikia maombi yao na kuiponya nchi yao. Baba, ponya maisha yangu ya kiroho, ponya maisha yangu ya kiroho Bwana, ponya maisha yake binti huyu ya kiroho, ponya maisha yake mama huyu ya kiroho, ponya Maisha yake mtu huyu anayesikia sauti hii sasa kwa njia ya mtandao, anayesikia sauti hii sasa kwa njia ya redio, Baba, ninaomba ponya maisha yake Bwana. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka, kwa jina la Yesu ninaomba Bwana nisamehe, nirehemu Bwana wa Bwana. Yamkini familia zetu zimefika hali ambayo ya kuto kuelezeka kwa sababu tu kuna mambo ambayo tuliyofanya kipindi cha nyuma hayakupendeza Mungu. Ninasema asante Bwana, ninaomba rehema sasa. Baba rehema, ninaona kuna nguvu za Mungu mahali hapa. Baba nisamehe, nisamehe Mungu aliye hai. Ulimtuma Yona katika Ninawi. Yona alienda katika nchi ya Ninawi. Ewe Bwana, akahubiri siku tatu. Mfalme aliposikia akatangaza toba, taifa zima limlilie Mungu kwa toba. Akatangaza mfungo mpaka kwa wanyama, kwa sababu walijua wamekosea. Nao Mungu ukasikia sauti yao, ukaiponya nchi ya Ninawi. Mungu, ninaomba leo sikia maombi yangu Bwana, niponye mfalme, ponya, ponya, ponya Bwana, ponya, ponya maisha ya mama yule, ponya sasa, ponya sasa, ponya sasa, ponya kwa jina la Yesu, ponya kwa jina la Bwana, ponya. Wewe ni Mungu aliye hai mwenye mamlaka, ponya Bwana Mungu mfalme, ponya sasa kwa jina la Yesu. Baba, tunaungama leo Mungu, tunaungama kwa ajili ya maisha yetu. Baba, ninaungama, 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 ninaungama. Naomba rehema kwa ajili ya mama yule. Nguvu ya Mungu itakayopita sasa iguse maisha yake. Wewe ni mfalme, wewe ni mweza Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ponya kanisa, ponya kanisa, ponya kanisa. Yamkini viongozi wamezembea, yamkini wazee wa kanisa wamezembea, yamkini mashemasi wamezembea. Mungu, ninaomba rehema kwa ajili yao Baba, ponya, ponya sasa, ponya kwa ajili ya uongozi mzima wa kanisa, ponya Bwana wa Bwana Mungu aliye hai, ponya mfalme wa mfalme, Jehova Jireh, Jehova Shama, kwa jina la Yesu, ponya, ponya Mungu mwenye mamlaka, ponya Mungu mwenye nguvu, ponya Mungu Shaddai, ponya Bwana wa Bwana, ponya mfalme wa mfalme, ponya Mungu aliye hai, ponya sasa Bwana, kwa jina la Yesu. Naomba ita malaika ulinzi mahala hapa, tunaingia kwenye maombi ya mapambano, maombi ya kushindana, maombi ya vita. Weka malaika ulinzi Baba, ninaweka malaika wa Bwana, malaika ulinzi Bwana, wakalizunguke kanisa. Mungu, ninasema asante Bwana, walinde wakati huu tunapoingia kwenye maombi. Kila ila ya shetani, kila ila ya mapepo ambayo anataka kujiinua kwa ajili ya mama yule, yanataka kujiinua kwa ajili ya baba yule, kwa ajili ya kijana yule, kila roho ya kizunguzungu, kila roho ya Bwana ya kukata tamaa, ninasema sasa katika ulimwengu wa roho, ponya maisha ya mama yule sasa, achilia malaika ulinzi mara hapa kwa jina la Yesu. Baba, ninaachilia malaika Bwana washuke wakati huu Jehova, kwa jina la Yesu Kristo, walinde mahala kila mshale wa moto utakaotumwa kutokea kuzimu, kwenye malango ya kuzimu, chini ya ardhi, kusini, magharibi, kaskazini, mashariki, kwa jina la Yesu ninazuia katika ulimwengu wa roho. Baba, ninasababisha wewe ni Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mwenye uweza,